Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewaongoza Watanzania katika maadhimisho ya kumbukumbu ya siku ya Mashujaa pamoja na uzinduzi wa mnara wa mashujaa uliopo mji wa serikali Mtumba jijini Dodoma, ambapo Rais Samia ameongoza kumbukumbu hiyo kwa kuweka silaha za jadi na mashada katika mnara huo ikiwa ni ishara ya kuwaenzi mashujaa hao. Washindi Media imezungumza na baadhi ya mashujaa waliopigana vita kuu ya pili ya dunia na wao wameweza kutoa maoni mbalimbali kuhusiana na maadhimisho ya kumbukumbu ya mashujaa. Naye afisa mahusiano wa chama cha maaskari waliopigana vita kuu ya pili ya dunia mwaka 1939 hadi mwaka 1945 wameeleza jinsi katiba inavyowalinda mashujaa hao. Ni siku ya maombolezo kwa taifa ambapo taifa linakumbuka mashujaa waliopigana vita kuu ya pili ya dunia, ambapo viongozi mbalimbali walioongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan waliweza kuweka mashada katika mnara huo. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, ni mimi Weru Mtaki wa Washindi Media. Washindi Media imezungumza na baadhi ya mashujaa waliopigana vita kuu ya pili ya dunia na wao wameweza kutoa maoni mbalimbali kuhusiana na maadhimisho ya kumbukumbu ya mashujaa.
Ndio nilianza kushiriki katika jeshi la King African Rifle KA. Sasa nilimaliza depo, nikaanza kuendelea, nikaanza kupita Ceylon, Karombo, nikaingia India, Bombay, alafu nikapitiliza mpaka Dimapur, ndio nikaingia Bama. Kule Bama ndiko tulipigana mwaka 45 hiyo hiyo vita, tukaambiwa vimekwisha saa 4 ya mchana. Basi tukarudi nyumbani. Tunajivunia kwa sababu tulikwenda tukapigana vita, tukamaliza vita. Sasa tunajivunia sisi ni mashujaa.
Baada ya vita nilichaguliwa kwa mkuu wa Kampala mpaka mambo tulia, nikaenda nikachaguliwa kwenda kufungua chuo cha Officer Cadet Jinja kwenye barracks ya Gaddafi Barracks, nikawa mkuu wa chuo pale. Idi Amin alikuwa ameshaondoka, hata askari wa Uganda walikuwa wameshakimbia. Sasa walikuja kuchukua pale ni askari walikuwa askari wa Obote kwenye Uganda zamani kabla hajapinduliwa. Askari wa Tanzania, ndugu zangu, na mimi naombea dua pia Mwenyezi Mungu aweke pahala pema huko aliko.
Tatu tukaendelea tukakaa miaka miwili hapo, 44 na 5 tukarudi nyumbani. Ndio vita hapo imekwisha, tumemshinda Hitler. Wakati tulipomshinda Hitler tuliimba mwimbo mmoja.
Mzurini, mzurini, mzurini anakimbia. Sinemi hiyo, silaha hiyo. Mngereza akatawala vizuri sana. Halafu baada hiyo Mngereza akatawala, tukakaa naye, mwisho wake tukamrudi, akaambiwa na Umoja wa Mataifa, wewe kama unatawala Tanzania, lakini wakitaka nchi yao wape, hakuna vita. Kenya ndio umemwaga damu, lakini kwetu hapana. Kaendelea nao kweli, mwisho wake Nyerere akapigana, akatafuta uhuru. Shauri ya bima, bima tunakwenda hospitali sisi tunatakiwa lete hela, mfukoni hamna. Sasa bima tutapewa mwaka gani? Ikiisha nimekuwa hapa ikawa mimi ni mzee, lakini nikasikia kuna chama kimoja cha kutetea wanyonge kimejitolea chenyewe tu, hakikurudi hapo kuangalia wagane na wasiojiweza kusaidia.
Naye afisa mahusiano wa chama cha maaskari waliopigana vita kuu ya pili ya dunia mwaka 1939 hadi mwaka 1945 wameeleza jinsi katiba inavyowalinda mashujaa hao.
Pamoja na changamoto aliyoisema mzee, yako mambo mengi ambayo kwa mujibu wa katiba ya hao wazee, sura ya 10, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio mlezi wa hiki chama, na kwa mujibu wa katiba watoto na wajukuu wao, ambayo ni ibara ya 8(3) inasema na wao ni wanachama wa hiki chama. Sasa ombwe lao kubwa, wao wanapenda na wanaomba sana, wako hapa pia wanaomba kumuona Mheshimiwa Rais, wapate kuzungumza yale walionayo, wapate kwanza kumpongeza kwa sababu naye ni shujaa. Sikukuu ya leo mashujaa wako wa aina nyingi, na rais akiwa ni mmoja wa mashujaa, ni mlezi wa hiki chama.
Ni siku ya maombolezo kwa taifa ambapo taifa linakumbuka mashujaa waliopigana vita kuu ya pili ya dunia, ambapo viongozi mbalimbali walioongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan waliweza kuweka mashada katika mnara huo. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, ni mimi Weru Mtaki wa Washindi Media.